Anita umeumbika sana, kila upitapo yani nyuma lawama. Sijui si mtoto wa Kitanga, kwako tabani nishabwaga manyanga. Anita waptika. Yo yo, niko na PTVTanzania, ndio mpango usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana au vipi? Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
E bwana, muda ni mchache, muda ni mchache sana, lakini dunia inakwenda kwa kasi kubwa sana. E bwana, ni usiku mwingine tena ambao mwanamuziki Diamond Platnumz ameamua kufunga safari kumtembelea mwanamuziki Alikiba King Kiba.
Ndiyo.
Ni kitu ambacho mashabiki wengi sana sasa hivi wamelipuka huko mitandaoni baada ya kumwona mwanamuziki Diamond Platnumz akinyanyua miguu yake kutoka ofisini kwake na kumtimbia mwanamuziki Alikiba King Kiba baada ya kuwa na beef la muda mrefu sana.
Ndiyo. E bana, hiki kitu kwanza mimi mwenyewe kimenishangaza kidogo. Kimenishangaza lakini pia kimenifurahisha kwa upande mwingine pia.
Ya.
Kwanza ikumbuke kwamba Alikiba ni msanii mkongwe sana na Diamond ni mdogo wake, kwa hiyo hawa watu wana ule ukaribu wa siku nyingi sana, ingawa mashabiki wamekuwa kitaharuki sana kuhusiana na msanii Alikiba na Diamond kwamba watu hawa ilisemekana kama vile wana bifu la chini chini, lakini
Yes. Na bifu hili inaonekana ni la muda mrefu sana.
kwa msanii kama Diamond Platnumz ambaye ameamua kumfanyia surprise kubwa sana Alikiba, inawezekana tutarajie kuna mambo makubwa sana ambayo yatakuja hivi punde, kwa sababu inawezekana kuna project ambayo wanataka kuiandaa.
Ya, kwa sababu kitendo cha Alikiba na Diamond Platnumz kukutana ni kitu ambacho bwana sio kazi ndogo, yani ni kitu ambacho lazima kilete maswali mengi sana kwa mashabiki wa mwanamuziki Alikiba pamoja na Diamond Platnumz.
Ndio.
Na hii bwana imetokea baada ya juzi kati Alikiba, Diamond Platnumz, Harmonize, Konde Boy walivyokalishwa meza moja kule Dodoma kwenye ule mkutano wa taifa CCM ambao ulifanyika pale Dodoma.
Ndio.
Ndio maana leo tunamuona Diamond Platnumz akiwa na Alikiba
Akiwa bega kwa bega kabisa na kaka yake huyo Alikiba.
na wanaonekana katika picha wapo kwenye tabasamu, tabasamu moja zito sana, na hii inaonyesha kabisa kwamba beef lao kati ya Diamond na Alikiba beef limeisha, kwa sababu picha ni ina maelezo ya kutosha kabisa na tabasamu zito kabisa kwamba yani beef hapa huenda limeisha.
Na nimeona mashabiki wengi sana wakicomment sana kuhusiana na hii picha nao inavyoonekana kwenye mtandao wa Instagram pale kwenye page yake ya Diamond Platnumz. Nimeona mashabiki wengi sana wakilizungumzia hili na kudondosha komenti zao nyingi sana pale kuhusiana na hii picha kwamba leo imekuwaje Diamond Platnumz kuweza kumposti Alikiba kwenye peji yake, jambo ambalo mashabiki wengi sana walikuwa hawatarajii kama kuna siku moja msanii kama Diamond anaweza kumposti Alikiba kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Wakiwa pamoja katika picha yenye tabasamu kubwa kabisa, na hii inaonyesha kwamba kuna vitu vizuri sana vinakuja, labda ngoma moja kali ama remix labda ya Jeje ama remix ya Sohoti ya Alikiba, la sivyo kuna ngoma ya tofauti inaweza ikaja hapa, ngoma ya pamoja.
Ndio. Lakini pia shabiki naye una nafasi kubwa sana kuweza kudondosha komenti yako hapa kwa hiki kitu ambacho tunakizungumzia hapa na kwa hiki kitu ambacho Diamond Platnumz ameamua kumtimbia Alikiba.
Drop comment yako Kiba. Mambo ni mengi sana. Diamond bwana kwa mara ya kwanza ameonyesha tabasamu mzito sana akiwa na mwanamuziki Alikiba. Hapo chini kuna maandishi mekundu ameandikwa subscribe.
Ndio.
Unaweza ukabonyeza hayo maandishi lakini
Raundi hii wamedata. Anita umeumbika sana, kila upitapo yani nyuma lawama. Sijui si mtoto wa Kitanga, kwako tabani nishabwaga manyanga. Anita waptika. Yo yo, niko na PTVTanzania, ndio mpango usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana au vipi? Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.